Shalom Church. Mimi naitwa Ombeni, ni mzaliwa hapa Arusha. Nimepitia mengi sana, nimepitia maisha magumu sana yasiyoelezeka yani. Na namshukuru Mungu kwa kuja baada ya kuja katika madhabahu haya, nimekuwa nikiaso sana kutafuta kazi kwa muda mrefu, na nimepitia changamoto mingi sana. Kutokana na muda siwezi kuelezea sana, ila namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kuanzia nimekuja kusali hapa 2019, pastor aliniombea hapa hivi na alihubiri hubiri moja kwamba huenda labda mafanikio yako hayako hapa mjini, ila unalazimisha yako labda kijijini. Nimerudi mjini hapa tena nikaaswa aso hamna, nimeandika barua za kazi, nimeshakesha sana magetini mwa watu naomba kazi, sipewi barua. Nimeandika mpaka ikafika mahali nikasema it's enough, I cannot do that anymore. Lakini Roho ikaniambia nije kanisani hapa. Nikaendelea kuja, nikaendelea kuja huku, nikaenda nikapata shamba huku chini, nikaanza kulima bustani. Nilima bustani, nilima bustani. Baada ya hapo nikaanza kuona profit kwamba nakuja. Baada ya hapo lakini nikawa nakuja hapa kanisani kusali kusali kusali. Mwisho wa siku nikachana na masuala ya bustani, nikasema ngoja nifanye kitu ambacho nimesotea kwa muda mrefu. Nikaamua kustick kwenye kuandika barua barua. Siku moja pastor akahubiri hapa na akafanya maombi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu from nowhere tu nikapigiwa simu, bwana njoo bwana ufanyie interview. Nikaenda ofisini hapo. Sikuamini, ni ofisi ambayo nimekishaga muda mrefu na kisha getini kutwa. Nikafika pale kweli nikafanya interview, nikapita, nikapata kazi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa nanili yangu, lakini ni Mungu madhabahu hii ndo amebadilisha maisha yangu. In short, maisha yangu yamebadilika hapa. I cannot explain. Pastor, maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, sana sana sana. Siwezi kuelezea, lakini yalikuwa magumu sana. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii ameyabadilisha. Na kupitia ushuhuda wa Januari hii ya leo, Pastor umeanza kwa kusema tutangaze ushindi. Natangaza ushindi kwamba shuhuda hii inashuhudia hapa haitakuwa ya mwisho, bali nitakuwa nakuja na kushuhudia na kuendelea, shuhuda zitazidi kuja na kuja na kuja.
Amen. Makofi yako yawe mengi kwa Bwana Yesu. Huyo Bwana mimi namkumbuka, alikuwa na maisha magumu kweli. Wachumba wakamkimbia wa kutosha. Sababu maisha magumu. Sasa hivi nawe ringa kidogo. Si mambo yamekuja? Ya, naye waonyeshe. Mliniacha nikiwa na sota, ndio wakati wangu nawe kuringa. Sawa? Waonyeshe mlivyonikimbia pale nikiwa na sota, this is my time. Na kama ulivyotangaza ushindi katika madhabahu ya Major One, iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes, Pastor. I receive that, Pastor.
Usisote wala kutaabika ndani ya mji huu.
Oh yes, Pastor.
In the mighty name of Jesus.
I receive, Pastor.
Mwambie jirani yako usitoke mjini.
Oh yes.
Baraka ziko hapa town.
Baraka zipo hapa town.
Mungu akupe connection hapa town.
Mungu akupe connection hapa town.
Baki town upige biashara za town kwa jina la Yesu.
Oh yes, I receive it.
Hatutoki town, haturudi kijijini.
Oh yes, I receive.
Sema sirudi kijijini.
Sirudi kijijini.
In Jesus name.
In Jesus name.
Njoo kaka niweke mkono wangu uende uone mema. Mungu wa baba yangu Major One ajithibitishe maishani mwako mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema amen.
Amen.